Pia ni polisi kata wa kata ya Ukerewe Songwe. Kwa hiyo mabadiliko haya nafikiri yameanzia mwezi wa kwanza kama sikosei. Tukapewa majukumu kwa ajili ya kuona namna gani tunasogeza huduma jirani kwa jamii. Kulikuwa na polisi kata kabla yetu sisi, lakini wakaona pia waongeze nguvu kwa kuwaweka viongozi zaidi, kwa sababu ukiwa kiongozi una namna ya kuichukua hoja na namna ya kuiwasilisha vizuri, sawa eh? Kwa hiyo naomba tu ushirikiano kutoka kwenu wananchi. Kero kubwa iliyoko sasa hivi ni watoto wa mtaani, wamekuwa wengi sana. Tunawaita wa mtaani kwa maana ya neno la kuonekana wako mtaani, lakini wana wazazi. Mtaa unazaa mtoto? Hapana. Kwa hiyo kuna baba na mama. Wiki yote tangu iliyopita tunapokea watoto wanne, watoto watano. Tukaja tukakuta watoto 8 wako kwenye chumba kimoja, hakuna shuka, hakuna mkeka, chochote cha kujifunika. Babu huyu anakaa na mama mkubwa, huyu anakaa na mama mdogo. Kwa hiyo tukaja tukabaini kwamba baada ya kufanya kikao na wazazi, ikaonekana chanzo kikubwa cha watoto kuingia mtaani na kuanza kujitafutia riziki, wazazi wamekuwa bize sana na utafutaji wa pesa. Sawa, hatukatai. Zamani mama alizoea kulelewa. Mama alikuwa ni mtu anayekaa na familia. Baba ndo alikuwa muda mwingi huo kwenye kutafuta mahitaji. Lakini ikaonekana uchumi unapopanda na sisi lazima tubadilike. Kwa hiyo mama naye anaingia kwenye majukumu. Sasa mama anapoingia kwenye majukumu, jukumu lake la malezi liko pale pale, hakuna anayemwachia. Lazima uhakikishe asubuhi unapoamka, kama ni mtoto anayeenda shule, yuko tayari kwa ajili ya uhitaji wa kwenda shule na kumuingiza kwenye kichaka kutimiza haja yake. Kwa hiyo mambo hayo
Aha, jina naitwa Benjamin A. Msigwa. Ulivyoongea ni kweli ulichoongea mama, kwamba watoto, kuna watoto wa mitaani, lakini kuna watoto wengine wana wazazi, mtoto mwenyewe anakuwa ni msumbufu. Usumbufu nakuja hivi, fuatilia, ila ni mtoto mwenyewe jinsi alivyo. Sasa kwa hili wewe kama wewe unamsaidieje huyu?
hajafika kwenye hicho kiwango cha kufanya hayo matendo. Na cha pili, anapofikia hatua ameshafikia sasa, ni kama ameshindikana, pia kuna dawa ya tuliojenga kwa watoto hawa ulikuwa wa namna gani?
Ndio.
Kila mzazi ajitafakari. Ni kweli nilitekeleza wajibu wangu wa kuhakikisha kila hatua ya mtoto ya ukuaji ninailinda ili asiende kwenye hatua mbaya.
Baba na mama watakapokaa vizuri ndani ya nyumba, mimi nahisi hakuna mtoto atakayepokonyoka. Kwa sababu kwa mama tunapokuwa bize, unaondoka saa 12 unaingia saa 2 ndani. Inakuwa ni sababu. Sio single, ni baba na mama mnaishi. Kwa sababu ndani matumizi unakuta hamna. Sasa baba, mama akatafute, baba aje amlishe na watoto awalishe. Ndio maana mama anapata hana muda ule wa muhimu wa kuanza kuwalea watoto. Sasa wazo langu mimi nafikiri tukitoa ushauri kwa baba.
Anacho kipawa cha kumiliki uchumi vizuri na Mungu ameweka hivyo, lakini baba anatakiwa athaminiwe na kuheshimiwa. Kwa changamoto kubwa iliyoko Mbalizi, wakikuuliza ni wazazi, lakini sio walezi. Nikisema hivyo mtakuwa mnanielewa.
Tunaelewa.
Yaani ni wazazi kwamba wanatamani sana kuwa na watoto wengi, lakini sio walezi wazuri, hawalei kabisa. Tukipita tu kwa takwimu za haraka haraka, watoto wengi wanategemea sana wazazi wao na wanajilea wenyewe. Lakini pia sijui kwa mwenzangu, mimi nilipopita darasani kwangu Mlimaleli, unaangalia watoto wangapi wamefiwa na mzazi mmoja, wananyosha mikono. Umefiwa na nani? Unakuta darasa zima wamefiwa na kina baba. Unaenda lingine, darasa zima waliofiwa wamefiwa na kina baba. Ukiingia kwenye hiyo research ya kina, wa baba sasa umefika mahali wamekata tamaa. Ninaomba kwenye mikutano yenu muwasaidie wakina baba wakikata tamaa wakaondoka wakabaki wa mama tu, kuna kitu kinapungua. Tunahitaji malezi ya baba na mama watusaidie kusimamia malezi ya watoto. Lakini pia wakina baba, chukueni nafasi yenu ya kuwa watafutaji, ili mwanamke aweze kukuona wewe una nafasi ya kumsaidia. Yeye anaenda kutafuta saa 11, wewe bado umelala. Anarudi hujamsaidia chochote. Mahitaji ya watoto anatoa yeye tu, lakini baba upo. Mimi la kwangu, tuwe walezi, sio wazazi tu. Asante.
Asante.
Mheshimiwa, tumemsikia askari kata akizungumzia kuhusiana na changamoto, na unahisi unaweza ukatumia njia gani kuhakikisha sasa hii changamoto ya watoto wa mtaani inapungua katika mji wako wa Mbalizi?
Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, ndio mwenyekiti wa kitongoji. Ni kweli changamoto ni kubwa ya watoto. Lakini changamoto inatokana na nini? Inatokana na wafanyabiashara. Asilimia kubwa ya watoto wanaopotea ni watoto wa watu wenye maisha ya kati. Niseme ya chini kidogo, lakini ya kati. Kwa sababu hawa wanafanya biashara sokoni. Na muda ambao unachanganya kwenye biashara ni kuanzia saa 12, saa 1 mpaka saa 2. Na kule nyumbani anakuwa hana msaidizi wa kumsaidia kutunza watoto. Ndio watu hapa mjini kuliko kijijini. Ukienda Iwindi huwezi kuenda shambani na anawahi nyumbani kwa ajili ya shughuli ya kuandaa chakula. Kwa hiyo watoto wake anawakabili vizuri. Lakini mama wa hapa mjini ni kwamba muda mwingi anakuwa na akili ya kutafuta mkate wa mtoto. Na huu mkate unakuja kuchanganya mida ambayo ni hatari kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 ndio sokoni hapa naona kabisa wateja wanapatikana kununua mboga, kununua nini, anachelewa kurudi nyumbani. Na vile mama anakuwa sokoni kufanya biashara, basi wazazi wa kiume wawahi nyumbani. Kwa sababu biashara imekuja baada ya kuwa na watoto. Lakini watoto ni bora kuliko biashara.